فتوح الأنبياء والشهداء والمرسلين. يا الله نحن ضعيف عندك وأنت تعلم بنيتنا، نرجو رحمتك ونحشو عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحقة. اللهم اجعل جمعنا هذا جميعا مرحوما، وتفرقنا من بعد تفرقا مؤيدا معصوما، وندعوك أن لا تدع فينا ولا منا ولا معنا ولا في أمة محمد شقيا ولا محروما. اللهم كما لطفت في عظمتك فوق لطفا، وعلوت بعظمتك على العظمة، وعلمت ما تحت أرضك كعلمك بما فوق عرشك، برحمتك يا رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد نبي الأمي وعلى آله وبارك وسلم، والحمد لله رب العالمين.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى، تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى، الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى، فاخترتك فاستمع لما يوحى، إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكر، إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. صدق الله العلي العظيم.
Na baadhi ya viongozi wengine. Nisipoteze muda sana, moja kwa moja niingie kwenye utambulisho kwa hawa viongozi mnaoona hapa mbele. Awali yoyote kabisa nianze kumtambulisha shehe wetu, shehe wa mkoa huu wa Mbeya, Shehe Msafiri Ayasi Njarambaha, ndio aliyoko hapa mbele. Shehe tafadhali bashura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam. Huyu ndio shehe wetu wa mkoa, Shehe Msafiri Ayasi Njarambaha, mtu wa watu, kipenzi cha watu. Baada ya hapo sasa ninamtambulisha tena kwenu, hajaja peke yake, ameongozana na katibu wa baraza la mashehe mkoa wa Mbeya, katibu baraza la mashehe mkoa wa Mbeya, naye si mwingine Dr. Shehe Abbas Mshauri. Falyatafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Baada ya salamu hiyo naendelea na utambulisho. Kuliani kwa shehe wetu wa mkoa Shehe Msafiri Ayasi Njarambaha aliyotufungulia kwa dua, anaitwa Sheikh Said Kahere, ambaye yeye ni mjumbe baraza la mashehe mkoa, lakini pia ni imamu msikiti wetu wakati hapo Masjid Nur, lakini pia ni mjumbe baraza la mashehe wilaya. Tafadhali.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Kwanza hii nuru hii ndio la kwanza. Wenzetu huko wamezoea kuyafanya makongamano huko, lakini sisi hapa tunasema ndio kongamano la kwanza akina mama kukutana, sura hizi unazoziona. Kazi kubwa kaifanya mwenyekiti wa JUAKITA wilaya. Mungu amlipe kila laheri, ampe maisha marefu yenye baraka, aishi kwa amani na salama. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, nisamee kwa kukulia muda wako. Wa ilahuna alkamalu lillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatu. Tunamshukuru Mungu, tunasema alhamdulillah kwa kutuwezesha kufanikisha hili kongamano. Tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, japo ni siku chache lakini tumefaidika kwa uchache tuliopata. Kwa hiyo tunabidi kusema alhamdulillah rabbil alamina. Kwa kweli kongamano limeenda vizuri, hakuna changamoto yoyote tulioipata, japo ni siku chache. Tulipenda ziendelee ziwe hata siku 10 hivi, lakini sasa kutokana na ratiba na nje ya uwezo wetu tumeamua tufanye siku 3. Mwenyezi Mungu atakavyojalia tutafanya tena kongamano lingine, na Mwenyezi Mungu atakavyotujalia akatupa afya, sisi watu wa Mbarizi JUAKITA wilaya tutakuwa tunafanya kila baada ya miezi 3 tunaitana wote, misikiti yote kuanzia mpaka Songwe, tunafanya hili kongamano, tunaendelea kuelimishana mambo ya dini. Kwa kusema hayo sina zaidi ya kusema, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kusema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa lidh-dhalimin wassalatu wassalamu ala rasulil amin Muhammad ibn Abdullah sayyidi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, amma ba'di. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kuja hapa kwenu kwa wema na amani, na nashukuru kukaribishwa mbele ya Shekhe wa mkoa, na nashukuru viongozi wote kuanzia ngazi ya kata mpaka wilaya mpaka mkoa, kwani mashehe wachache wenye moyo mzuri na wenye kupenda vitu kama hivi, na wakaacha shughuli zao wakaja hapa mbele za kina mama, wakaacha biashara zao, wakaacha familia zao na kazi zao. Na nikizingatia kwamba shekhe ametoka kwenye kazi zingine, ametoka kwenye kazi za Allah zingine, pengine angesema nimechoka, lakini akatujali sisi kina mama ambao tulomzaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akaja kutusalimia, na inshallah bidhini kama alivyoambiwa atachupa mawili matatu kwa kutuhusia. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwisho mzuri wataupata wale wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala hapata kuwa na uadui baina Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na waja wake, isipokuwa ni kwa wale ambao waliopotea. Na leo hii kuanzia siku tatu zote tunaufukuza upotevu, tunahitaji kupata uongofu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na imani tunamswalia mtume kwa nguvu na moyo na imani ya kujituma, kwa kupata habari njema kwamba biidhnillahi kutakuwa na hudhuri hapa mkoa wa Mbeya kwa ajili kuhudhuri ya Maulidi Nabii, kumhudhurisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na naihusia nafsi yangu na kuwahusia wote mliokuwepo hapa. Mimi sio alimu sana, ni hakika ni katika mapenzi tu ya Allah kuja kwenu na kwa ajili ya kuitwa, na ukiitwa unamshukuru Mwenyezi Mungu. Na siku ile tulipofika tuliswali rakaa mbili za kumshukuru Allah kuitwa kwenye kazi ya Allah, kwani kwa sasa kutokana na zama tulizo nazo kumekuwa kuzito na kumekuwa kuna shida na kuwa na taabu, na zama zimebadilika, maadili yamekuwa mabovu kama mnavyoona hali halisi iliyokuwepo. Maadili yameharibika, mengine yako mochwari, mengine yako mlangoni, mengine yanakuja kwa mrija, mengine yanakula dripu, na ndoa pia zinayumba. Lakini kufanya kitu kama hichi ni kitu aghalabu sana, ni dhahabia, kwa maana ni kitu dhahabu na fedha, ni kitu chenye faida kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumswalini Mtume Muhammad. Kwa hiyo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kile alichofanya viongozi wenzangu, na tukua tukihusiana kwamba ukiwa kiongozi yaumul qiyama utaulizwa. Kwa hiyo usia tuliohusiana kwa ujumla, kwa ufupi tu, siku ya kwanza tulifungua na mada ya imani kwa ufupi, na baada ya imani tukaingia kwenye ilmu, kwa sababu bila ilmu hatuwezi tukaishi maisha ya aina yoyote. Ndoa zinayumba, maisha yanayumba, maadili yanayumba, yote hiyo ni kutokana na kosa ilmu. Na tukiangalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakupewa chochote zaidi ya kuzingatia kuambiwa kwamba waqul rabbi zidni ilma, na akaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. Biidhnillahi, nasi ndio maana tulianza na mada hiyo ili ipate kutusaidia.
Na si kana kwamba watu wa Mbeya hawana elimu, hapana. Ni katika kukumbushana na kuangalia kwamba nini tufanye katika kutekeleza zile amri za Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mada nyingine ambayo ni ya jana, inshallah biidhnillah, tulikumbushana pia kwa uwezo wa Allah. Nafikiri wakufunzi wanafahamu tulikumbushana kuhusu mada gani, na mada ya leo tulikuwa tumekumbuka kifo, kwa sababu tuyajiandalie na maandalizi ya kifo. Lakini pia nishukuru sana kusikilizwa. Wallahi, shekhe wa mkoa na mashekhe wetu mlokuja, kongamano lilitulia sana, hakuna fujo, hakuna karaa, wakisikiliza kwa makini. Naona madaktari yao mpaka naona aibu mbele ya Allah kwa elimu yangu ndogo, lakini wameniheshimu na wakasikiliza. Na leo tunafunga tena, heshima kubwa ya mkoa imekuja, bariki kubwa ya shekhe wa mkoa. Sijawahi ona kwamba watu wanaotukuza kina mama kama mkoa huu, kwa sababu ni mkoa mingi tunaitwa, lakini utakuta kina mama wanafungua wenyewe na wanafunga wenyewe, wala hahudhuriwi na kina baba. Lakini leo tuna ulinzi mkubwa, tuna ulinzi wa kata, tuna ulinzi wa wilaya, tuna ulinzi wa mkoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana jana niliwaambia tuwaombee dua viongozi wetu wa kata, wilaya, mkoa wa Mbeya pamoja na mufti wetu wa Tanzania ambaye alisema jitambue, badilika, tuache mazoea. Kwa hiyo usia wangu na usia nafsi yangu na kuwahusia jumla nzima kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna jambo kubwa mbele ya Allah kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo lenye thamani kubwa kama watu wakakaa wakaamrishana mema au wakakaa na wakahusiana jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Biidhnillah sitakuwa na mengi, pia tu nimehusia nafsi yangu na kuwahusia viongozi wenzangu waendelee na masemi na makubwa makubwa, kwa sababu tumehojiana. Kina mama tukikutana hapa tukutana twasemana kwa pamoja. Nimeuliza mheshimiwa mwenyekiti, nikauliza sherehe zao wanazozifanya upande wa kuozesha kwa vijana, wakajieleza, tukakuta kwamba tayari kuna makosa baadhi, kwa sababu wanafanya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu na Mtume hawezi kuvielewa, na wamekiri kwamba watabadilika. Na nashukuru sana Sheikh mkoa yuko hapa, ataendelea kuwakumbusha, kwa sababu sherehe za harusi zinazofanyika katika hali halisi ya kutunzana, wanaimba vitu ambavyo hata Mwenyezi Mungu hawezi kukubali na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wamekubali, na kweli ni wa kweli, na Mwenyezi Mungu atatufutia dhambi zetu, na Mwenyezi Mungu atatujalia tuwe waongofu katika ibada zetu muhimu. Kwa hiyo mpaka hapo ni washukuru sana mashekhe kunikaribisha mbele yenu, na Mungu awatangulie, na Mungu awapeni kheri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno yenu yawe asali kwa Waislamu wote Mbeya na sehemu nyingine, ili wapate kufuata na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu akuliteni, akulindeni, msipate madhara, msipate shari za aina yoyote katika uongozi wenu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie hudhuri ya mtume iwe nzuri zaidi na iwe ni sababu miongoni mwa sababu ya kutuingiza sisi peponi. Mpaka hapo sina la ziada. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana, wa billahi tawfiq. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.
Baada ya mazungumzo mazuri kutoka kwa Bi Aisha, sasa kinachofuata nilikuwa naelekezwa na viongozi wangu hapa, kwa sababu hapa mbele kuna safu ya viongozi. Mjumbe wetu wa baraza la mashehe mkoa Sheikh Saidi Kahele. Kwa hivyo nimeambiwa nimkaribishe Sheikh Saidi azungumze mawili matatu na nyinyi, na kwa sababu ile siku ya ufunguzi hakuwepo, itakuwa ni vizuri leo kweli azungumze. Amepewa idhini hiyo na shehe wa mkoa. Kwa hivyo Sheikh Saidi, fanya tafadhali zungumza mawili matatu na hadhira hii.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitani mal'unur rajim. Bismillah ya musabibul asbab ya mu'tiqur riqab. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Ikhwani, ndugu zangu, shekhe wangu wa mkoa Shekhe Msafiri Ayas Njalamba, katibu wangu wa baraza la mashekhe Dr. Sheikh Abasi Juma Mshauri, shekhe wangu wa wilaya Mbeya Vijijini Sheikh Rashid Yusuf Msigala, pamoja na uongozi wote wa kina mama, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kuweza kuacha shughuli zetu na kuja kulitekeleza jambo hili. Sisi wachache miongoni mwa wengi, maana tuko wengi, lakini tumejitoa wachache tukaja kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wa baraka wasallam. Mimi nitakuwa si mzungumzaji sana, ila nisome aya moja tu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ba'da billahi minash shaitani rajim, yaqulu Maulana tabaraka ismuhu, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhumul iman wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajati inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Innama, hakika si vinginevyo, hakika mambo yalivyo, muumini wa kweli, alladhina idha dhukira Allah, ni yule ambaye akisikia ametajwa Mungu, akisikia tu Allah, wajilat qulub, basi moyo wako unapata hofu, unatetemeka, kuna nini? Muumini wa kweli. Yaani ukijiona wewe Mungu ametajwa wala hushituki, wewe sio muumini wa kweli. Muumini wa kweli yule ambaye alladhina idha dhukira Allah, akisikia tu Allah, wajilati qulub, moyo wako unapata hofu, unatetemeka, mbona Mungu ametajwa hapa, kuna nini? Wa idha tuliyat alayhi ayatuhu zadatuhum, na ikisomwa aya Mwenyezi Mungu inamzidishia imani. Huyo ndio muumini. Wewe ukisoma aya inakuzidishia imani au unakasirika? Yaani hapo ulipo jiangalie, ikisomwa aya inakuzidishia imani au ukisoma unasema mbona ndipo tupotezea muda? Kwa jipime tu hapo kwamba kumbe mimi ninaposoma Qur'ani mimi sishtuki, moyo wangu hupati hofu, basi wewe si katika wale waumini wa kweli. Waumini wa kweli ni wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitajwa wanapata hofu, na aya ikisomwa ya Mwenyezi Mungu inazidisha nini? Pale mbele akasema wala rabbihim yatawa, na wao humtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawamtegemei kiumbe yoyote kwa jambo lolote. Kwani jambo la mwanzo, alladhina yuqimuna, waumini wa kweli husimamisha swala. Nyie mnaswali hapo hapo vipi? Mimi nawajua mnaswali. Mimi sura nyingi hapo nazifahamu hapa mimi. Muumini wa kweli alladhina yuqimuna swala. Mnaswali Ijumaa hadi Ijumaa au mnaswali vipindi vitano? Ndio jiangalie kama unaswali, bali insanu ala nafsi basira. Unajua katika nafsi mimi naswali vitu vitano, basi ni muumini. Lakini kama huswali wewe haumo. Sasa ndio uanze kujisogeza ili uwemo. Alladhina yuqimuna swala, muhimu sana muumini wa kweli asimamishe swala. Wa mimma razaqnahum, na katika vile Mwenyezi Mungu alivyowaruzuku mnavitoa, kama vile ambao Juwakita wametoa vyao wakaandaa jambo hili, hao ni waumini. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ndugu zangu, mimi niishie hapa, niseme sana mpaka kule mwisho, niishie tu haya machache. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe. Alkamalu lillah wa huna intahaitu, wassalamu alaikum wa ila liqa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi farada alaina taalluma sharai alislam litaarifi alhalali walharami, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadi sallallahu alayhi wasallama wa ba'du. Watukufu ndugu zangu Waislamu, shekhe wetu wa mkoa Shekhe Msafiri Ayasi Ndambaha, Shekhe Saidi Kahe mjumbe wa baraza mashekhe mkoa wa Mbeya, shekhe wangu wa wilaya Shekhe Rashidi Msigala na wajumbe wote ambao tupo hapa na viongozi wote wa jumuiya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naomba tuishi na aya nne za Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bil haqi watawasau bis sabr. Naomba tuishi na aya hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii anaanza kwa kuyapia wakati. Wal asr, al asr ni wakati. Asr anaanza kuapia wakati. Innal insana lafi khusr, Baada ya hapo akutuambia kwamba mwanadamu yupo katika hasara. Mwenyezi Mungu alituumba anasema kwamba mwanadamu yupo katika hasara. Kwa hiyo mwanadamu akibaki kama mwanadamu baada ya kuumbwa atakuwa kwenye hasara siku zote, isipokuwa ili ajitoe katika kundi la watu wenye hasara afanyeje? Ila alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa ili asiwe katika kundi la watu wenye hasara atakiwa awe ameamini, awe ameamini. Na waumini ndio nyie, waumini ndio sisi. Sisi tayari tumeamini, lengo letu kujitoa katika kundi la watu wenye hasara, sio hivyo eh? Tumeamini eh? Lakini baada ya hapo Mwenyezi Mungu anasema alladhina ila alladhina amanu wa amilu salihat. Kuamini pia hakutoshi, kuamini pia hakutoshi. Kwa hiyo wewe kuitwa Muislamu bado haitoshi, ufanya siasa utarudi kule kule kwenye watu wenye hasara. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu atuelekezaje? Ila alladhina amanu wa amilu salihat, wa amilu salihat. Kwanza uamini, pia ufanye mambo mazuri. Ufanya hivyo Mwenyezi Mungu atakutoa katika kundi la watu wenye hasara. Huu ndio utaratibu wa sura hii namna ya. Kwanza Mwenyezi Mungu ameanza kuapia muda, pia akasema kwamba mwanadamu yupo katika hasara isipokuwa yule ambaye ameamini. Baada ya hapo sasa huyo aamini pia, ili asiwe kwenye hasara, atende mambo mazuri, atende mambo mazuri. Hiyo ni kanuni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia maisha yake duniani hapa. Kwanza tumeamini wote sisi ni Waislamu, hamna ambaye sio Muislamu hapa, lakini bado tunadaiwa. Tunadaiwa nini? Tunadaiwa mtendo yaliyokuwa mema, amalu salihati, amalu salihati, matendo yaliokuwa mazuri yaungane na imani zetu. Baada ya hapo tutakuwa tayari tumejitoa katika kundi la watu wenye hasara. Sasa nikirudi katika kongamano ambalo limefanyika hapa, bila shaka naamini kwamba mmejifunza vitu vingi sana. Siku tatu sio ndogo, siku tatu sio ndogo. Kwa hiyo tayari kuna elimu imeshaingia katika akili zenu, katika mioyo yenu, elimu ambayo imeenda kuungana na imani ambayo tayari mnayo. Kinachodaiwa hapo nini? Ni vitendo vya amali njema, vitendo vya amali njema. Kwa kuwa tayari ushaamini, tayari umeshajifunza, bado kutenda. Hichi ndio kitu muhimu. Sasa kupata kitu kingine, kudumisha kitu kinginecho. Imani kila mtu anayo, lakini matendo baadhi wanayo, baadhi hawana. Hapa ndipo ambapo tunapotofautiana. Mtu anakuwa na imani lakini hana matendo mazuri, atakuwa tofauti na mtu ambaye ana imani kisha matendo mazuri. Sio hivyo? Sawa sawa, Islam, eh? Tuelewana vizuri? Samahani sana kwa sababu naongea haraka haraka kwa tatizo ambalo ninalo. Kwa hiyo nisikilizeni, mtanielewa kwamba baada ya kuamini unatakiwa ufanyeje? Ufanye vitendo vyema. Wewe ukiamini alafu ukaacha kusema matendo mema, utakuwa tofauti na yule ambaye anatenda matendo mema. Lakini baada ya hapo pia kuna kitu kudumu. Au matendo mema yanatakiwa yadumishwe. Matendo mema yanatakiwa yadumishwe. Kuamini miongoni mwa matendo mema, kuamini miongoni mwa matendo mema. Lakini imani yenyewe pia inatakiwa iongezwe kila siku. Kila siku tunataka tuongeze imani, na imani haiongezeki kitu kingine isipokuwa vitendo vyema. Ufanya mazuri, mambo mazuri, imani inaongezeka. Kuna watu wameamini lakini sasa hizi imani hawana, wao wenyewe hawajui. Kuna watu waliamini lakini sasa hizi imani hawana bila wao kujua. Mtu anaamka muumini mchana kuwa kafiri bila yeye kujua. Mtu anaamka muumini mchana kuwa kafiri bila yeye kujua. Chukua masomo mengi sana kwa mama yetu, nimemsikia mtaalamu mkubwa, mtaalamu maneno yake machache yameonyesha utaalamu wake. Kwa hiyo najua mmechukua vitu vingi. Kilichobakia kwenu ni kutenda ili kudumisha imani yenu na matendo mema. Na mwisho wa siku Mwenyezi Mungu anasema watu ambao wanahusiana mambo ya kheri na kuhusiana kusubiri. Tayari tumeshahusiana mambo ya kheri toka juzi, tunahusiana mambo ya kheri, bado kusubiri. Je, subira tunayo? Unaweza ukafanya vitu vyote hivyo, ukawa una imani, ukawa matendo mema, ukawa unahusiana mambo ya kheri, lakini ukakosa subira, ukafuta vitu vyote. Kwa hiyo subira tu ya mwisho ambayo ukikosa, utafuta matendo mema, utafuta imani yako, utafuta kila kitu. Mwenyezi Mungu mtaalamu wa kuzungumza, ameanza na muda, ameanza na imani, akasema matendo. Ukisahau muda hatari. Mwisho wa siku ukisahau subira pia ni hatari. Kwa hiyo tuishi na sura hii. Kukaribisha shehe wetu wa mkoa ili apate muda wa kuzungumza na nyinyi. Alhamdulillah rabbil alamin, naamini mmekaa tayari kumsikia shehe wetu wa mkoa. Kwa hiyo tafadhali Sheikh, karibu ongee na hadhira.
Shukran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sheikh Abasi Juma Mshauri, Doktor, katibu wa Baraza la Masheikh mkoa wa Mbeya na katibu wa Sheikh wa mkoa, Sheikh Saidi Kahere, mjumbe wa Baraza la Masheikh mkoa wa Mbeya, Sheikh Rashid Msigala, Sheikh wa wilaya ya Mbeya Vijijini, Sheikh wetu wa kata ambaye pia ni katibu wa tamsia mkoa wa Mbeya, Sheikh wetu ambaye ni mwalimu wa madrasa hapa tulipo, na kama tulivyoambiwa ndio mchinjaji wetu wa vitoweo Ustaz Muhammad, mjumbe wa Juvikiba mkoa na qari wetu mkubwa wa Qur'ani katika mkoa wetu, mwenyekiti wa JUAKITA wilaya ya Mbeya Vijijini Bi Mwanne Saidi, katibu wa JUAKITA Mbeya Vijijini Bi Shahida Zambi, makamu mwenyekiti Bitatu Ismaili, mwezeshaji wetu wa kongamano ambalo tunalihitimisha leo hii Sheikhat Bi Aisha Nobi kutoka Kondoa, ambaye pia ni mwenyekiti wa JUAKITA wilaya ya Kondoa, wale walioambatana nao wakina mama wote kwa ujumla toka pande zote za wilaya ya Mbeya Vijijini, itifaki imezingatiwa. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah wala udwana illa ala adh-dhalimin wal aqibatu lilmuttaqin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah Muhammadun bin Abdillah alayhi afdalu salatu wassalam wa ala alihi wa sahbihi ulil mayamin wa ba'd. Baada ya utangulizi huo kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na mjumbe wake wa mwisho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nimesimama hapa, nadhani labda kwa jinsi mambo yalivyokwenda, kongamano lilivyoendeshwa na wazungumzaji waliotangulia walivyozungumza, huenda shughuli yangu ikawa ni kutangaza tu kufunga kongamano. Maana mengi yameshazungumzwa hivi katika kila kona. Dini yetu ndugu zangu, katika kila nyanja iko na sisi na inataka kuna jambo fulani la kufanya kwa ajili ya dini yetu. Sasa utayajuaje hayo bila elimu? Kwa hivyo elimu ni kitu ambacho ni cha msingi na ni kitu kikubwa mno katika dini yetu. Na ndio maana basi hata pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomshusha Jibril alayhi salam kule katika Jabal Nur, mlima Nur kule, mara ya kwanza kabisa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa anajificha katika lile pango Ghar Hira, kwamba aya ya kwanza aliyomshushia ni kwamba iqra, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Sasa yako mengi ambayo Mwenyezi Mungu angeweza kushusha ikawa aya ya kwanza, lakini kwa nini alichagua elimu? Kwa nini alichagua kusoma? Hiyo ni ishara kwamba Uislamu na elimu ni mapacha. Uislamu na elimu haviachani. Yaani wakati wowote Muislamu anatakiwa ajitambue kwamba ili kuendana sawa sawa na dini yake ni lazima aishughulikie elimu, ajiweke karibu na elimu yeye mwenyewe na waliomzunguka. Kwa maana ukiwa mke basi na mumeo unamsukuma katika hilo, watoto unawasukuma katika hayo. Na elimu basi yetu ya Kiislamu au katika dini yetu ukienda nayo vizuri ni kitu ambacho kinakurahisishia mambo mengi. Ulezi wa familia yako utajua utaelea namna gani, utaishi vipi katika familia yako na mumeo, mume ataishi namna gani na mke wake, utajichanganya vipi, ile interaction katika jamii utaifanya namna gani. Uislamu unarahisisha kabisa. Mabadiliko haya tunayoyaona sasa hivi mengi yanatokea kidunia, Uislamu ulishaeleza miaka hiyo iliyopita, lakini wakati mwingine tunashangaa, tunaona vitu vya ajabu. Kwa nini? Kwa sababu hatujisogezi na elimu ya dini yetu. Tukijisogeza karibu na elimu ya dini yetu, tutajua kwamba kumbe Mwenyezi Mungu ambaye ndio mwenye maneno haya, mwenye Qur'ani na ndio mwenye mbingu na ardhi, kwamba hivyo vitu alivijua na alishaviongea toka miaka hiyo ya siku nyingi, kwamba wanakuja wenye kugundua baadaye, lakini Uislamu tayari ulishavizungumza hivyo vitu. Vitu vipo, na wakati mwingine vingine wala sio vya kuvistuka, kwa sababu tayari Uislamu ulishasema. Watu wanakwenda mwezini, wanakwenda kwenye sayari, Uislamu ulishasema katika Suratul Rahman, watakaoweza waende, lakini hawezi kwenda huko isipokuwa mwenye akili, mwenye sultani. Kwa hivyo ndugu zangu, lile ambalo limefanyika ni jambo kubwa, na nimefurahi kusikia toka kwa mwenyekiti wa JUWAKITA wilaya, ameongea kwa msisitizo kabisa kwamba jambo hili litakuwa na mwendelezo, kila baada ya miezi mitatu litafanyika, na ole wako usifanye. Umetamka mbele ya shehe wa mkoa. Kwa hiyo kila baada ya miezi mitatu litakuwa linafanyika. Kina mama mnakutana, mnakumbushana kuhusu dini yenu, mnafundishana. Ndio namna ambavyo Uislamu unataka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema baligh anni walau aya, fikisha kuhusu mimi walau aya moja. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba inatakiwa tuwe tunafundishana. Kile ulichokijua basi kifundishe kwa wenzio. Inatakiwa tuwe tunakumbushana. Kukumbushana ni amri kwetu sisi Waislamu kwamba tukumbushane. Wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha kwani ukumbusho unawafaa waumini. Kwa hivyo jambo hili kama ulivyosema mwenyekiti wa JUWAKITA, nimefurahi kusikia kauli hiyo na nitapenda sana kuona kwamba linaendelea, linakuwepo. Na kama alivyosema mgeni wetu kwamba ameshangaa kuona namna gani uongozi mkubwa wa kimkoa unakuja hapa. Kweli unaweza ukastaajabu namna gani uongozi uende pembezoni mwa mji. Sisi tumetoka Site kule kwenye jiji lenyewe la Mbeya, lakini tukachomoka mpaka kwenda Mbalizi huko. Kwa nini? Kwa sababu kitu ni kikubwa kilichofanywa. Kwa nini? Kwa sababu slogan ya Mheshimiwa Mufti kama alivyosema mwenyekiti wa JUWAKITA Kondoa, ile jitambue, badilika, acha mazoea, ni kwamba unapokuwa kiongozi sasa wa Waislamu lazima ujitambue, na kujitambua kwenyewe ni kwamba ujue majukumu yako ni nini, ujue uko pale kwa ajili ya kuutumikia Uislamu na Uislamu una mambo gani. Ndio maana kwa jambo hili tulipopewa mwaliko na Sheikh Rashidi na uongozi wa BAKWATA wilaya, tumeongea na katibu wangu kusema hapana, twende tu, sio mambo haya mpaka sijui yafanyike mjini. Wenyeji wa kitawa mjini labda utakuwa ni show off tu, lakini kasema hili ndio jambo hasa, twende katika kila hali kadri ambavyo litakuwa imefanyika, sisi twende tuhudhurie na tuone jambo liko vipi, na tuwasisitizie wakina mama kwamba mambo haya sio kwamba yaishie kwamba walijikusanya kama vile wakina mama wanapenda kukusanyika katika matukio tofauti, kufurahia pale na nini na nini, wengine kuchukua umbea. Jambo hili lifanyiwe kazi. Jambo hili lisiwe katika ile hali ambayo Mwenyezi Mungu amesema, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi mlioamini, kwa nini mnasema yale msiyotenda? Hapa tumepata somo, tumepata mafundisho, mada tumeambiwa ambazo zimezungumzwa kuhusu imani. Ina maana imani tunazo, lakini imani zetu zimehuishwa zaidi. Ni kama booster imekuja sasa kuziongezea nguvu. Kwa hiyo tujitahidi kwamba imani zetu ziwe juu. Tumefundishwa kuhusu elimu kama nilivyosema, basi tuifanyie kazi elimu ile tuliyofundishwa, na kwamba tujue sasa kumbe kuna umuhimu wa kuipupia elimu, kuitafuta kwa kila hali, kwenda kwa waliojua wakatufundisha. Siku hizi kuna mitandao, kuna television ambayo ndani kuna machaneli ya dini. Mitandao hii, mitandao kweli ina mambo mabaya, lakini pia mitandao ina mambo mazuri ndani yake. Sisi tufuate yale mazuri, tufaidike nayo. Kuna mambo mengi unaweza kuyapata, tufuate mazuri yale, tufaidike nayo, ili tuweze kujua dini yetu, ili tuweze kupata elimu ya dini yetu. Imekumbushwa kuhusu kifo. Tukumbuke kwamba jambo hilo kwetu sisi, yani kama vile jicho linapofumba na kufumbua, dakika yoyote, sekunde yoyote ile, umauti tunao, utatukuta. Tumeambiwa hapa mwezeshaji wetu amefiwa na ndugu yake huko, Mwenyezi Mungu amghufirie na amrehemu maiti wake. Sasa yule amefariki ni ukumbusho kwamba sisi pia tunapita humo humo, sisi tuko katika hali hiyo hiyo. Kwa hivyo makumbusho ambayo yamefanyika katika kongamano tuyafanyie kazi. Makumbusho ambayo yamefanyika kwenye kongamano tuende na namna ambayo Mwenyezi Mungu anataka tutembee, tusiende katika namna ambayo Mwenyezi Mungu hataki tutembee. Katika aya 133 ya sura Al-Imran, Mwenyezi Mungu anasema wasari'u ila maghfirati wa jannatu min wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatun 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Fanyeni haraka katika kutaka msamaha kwa Mola wenu. Kumbe wasari'u ni amri ile, hudhifat nun fi nihaya, nun imetolewa mwisho pale kwamba amri sasa kwa wengi, Mwenyezi Mungu ameamrisha. Tunaamrishwa kwamba tufanye haraka katika kufanya maghfira. Kumbe sasa ule ndio mwendo ambao Mwenyezi Mungu anataka tuende nao katika mambo ya maghfira, kumwomba msamaha katika mambo ya ibada. Mwenyezi Mungu anataka twende kwa kukimbia, tufanye haraka. Kumbe basi ukumbusho kama uliofanyika katika kongamano kuhusu kifo ni kwamba tujue kwamba kifo kiko karibu sana. Kwa hivyo twende tukimbie, tutembee haraka katika kumkaribia Mwenyezi Mungu, kufanya yale yanayotaka Mwenyezi Mungu. Na kumbe ukifanya hivyo matokeo yake nini? Basi matokeo yake ni pepo. Katika aya hii Mwenyezi Mungu anataja vitu vitatu vikubwa: maghfira, janna na taqwa. Kwamba tufanye haraka katika kuomba maghfira, na katika kufanya haraka kufanya maghfira matokeo yake nini? Basi tupate pepo. Pepo ambayo ukubwa wake ni kati ya mbingu na ardhi. Na mwisho nini? Uiddat lilmuttaqin. Pepo ile imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Sasa kila aina ya jambo Mwenyezi Mungu ameandaa namna ya kufanya. Kuhusu riziki anasema famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Anatuambia tutembee. Sasa tutembee pale. Mashi ni mwendo wa kawaida. Huko ametuambia wasari'u, nendeni haraka, fanyeni haraka. Kule nadhani katika Suratul Mulk famshu fi manakibiha, tembeeni, tembeeni basi katika kutafuta riziki. Sisi sasa tunafanya vice versa, kinyume. Kwenye kutafuta riziki sasa ndio mbio huko. Mtu muda wa swala umefika, adhana inaadhiniwa huko, ah bwana, hii nitaswali baadaye. Na baadaye yenyewe haswali tena, ndio imetoka hiyo kukimbizana na riziki. Unakimbilia huko riziki. Mtoaji ni huyu anayekuita Allahu Akbar, Allahu Akbar, njoo msikitini. Mtoaji ni huyu ambaye dakika yote anaweza kukufanya wewe ukawa kilema, akakukata miguu au akachukua uhai wako. Ikifika riziki tunaambiwa tutafute, ni sehemu ya ibada pia, lakini mambo haya ya faradhi yakifika, basi achana na hilo, nenda katika hivi. Idha nudiya lisalati min yawmil jumaa fas'au ila dhikrillah, itakapoadhiniwa swala katika siku ya Ijumaa, basi fanyeni haraka kwenda katika utaji wa Mwenyezi Mungu. Hiyo imetoka katika siku ya Ijumaa, lakini katika mambo yote ya faradhi, iwe kuswali, iwe kufunga, iwe kutoa zaka. Mtu umefika kima cha kutoa zaka, basi fanya haraka utoe. Iwe kwenda kuhiji, ukiwa umefanikiwa Mwenyezi Mungu akuwezesha, nenda kahiji. Mambo haya ya ibada yanataka mwendo wa haraka sasa wa kukimbia. Mambo haya mengine yapo, lakini uharaka zaidi uwe huku. Na kwa nini uharaka zaidi uwe huku? Uharaka zaidi uwe huku kwa sababu yule jamaa anaitwa kifo, tunatembea naye. Sisi ni maiti tu. Tunatembea naye dakika yoyote ile anaweza kuja. Kwa hivyo kwa kuwa tunaye huyu jamaa umauti na hatujui wapi na namna ipi atakuja, basi cha kujihami sisi ni kwamba tuende tufanye haraka katika yale mazuri, ili hata yule jamaa atakapokuja basi atukute tumejiandaa, tuko sawa sawa. Na Mwenyezi Mungu atuwezeshe inshallah tuwe wenye amali njema na atupe mwisho mwema inshallah. Kwa hivyo kama nilivyosema, tutoke tukiwa na azma nzuri ya kuyafanyia kazi yale tuliyofaidika nayo katika kongamano. Hatukuja hapa ili kupoteza muda wetu, isipokuwa tulikuja ili tuweze kufaidika na kitu fulani kwa ajili ya faida na maslahi yetu sisi wenyewe. Hatukuja hapa ili kumuona kwamba kuna bibi mkubwa amekuja kutoka Kondoa anaangalia yuko namna gani muonekano wake. Hapana. Tumekuja kwa ajili ya kusikiliza na kufundishika, na baadaye sasa Tuweze kutumia ile elimu ambayo tulikuwa tumepata kwa ajili ya faida yetu sisi wenyewe, wale waliotuzunguka, familia zetu na nini, vitu kama hivyo. Na nimefurahi kutoka kwa mwezeshaji alipozungumzia ile atmosphere, hali ilivyokuwa katika mahadhara, katika kongamano lilivyokuwa likiendelea. Amesema kwamba usikivu ulikuwa mzuri sana katika kongamano. Niwapongezeni kwa hilo, kwa sababu kullu shay'in yadullu ala shay. Usikivu huo indalata ala shay, unataja, unaelezea, unaashiria juu ya kitu fulani kwamba watu walikuwa wapo serious na wakina mama kwamba mlikuwa mmedhamiria kweli muweze kufaidika na lile ambalo tumeletewa na mgeni wetu kutoka Kondoa. Sasa kama hali ni hiyo, basi sisi tuliokuwepo hapa kama Sheikh Saidi alivyosema, mmekuwepo hapa, lakini kuna wengine wengi pia hawajakuwepo hapa. Sasa sisi tuwe chachu au tuwe athari fulani ambayo tutaenda kuwaathiri wale ambao hawakuweza kuwepo hapa. Kuna wengine hawakuweza kuwepo kwa sababu ya nyudhuru mbalimbali ambazo wamezipata, lakini kuna wengine basi tu yule bwana mkubwa mbaya yule ibilisi kawapitia, hawakuweza kuja. Kwa hiyo sisi sasa iwe ndio chachu sasa ya kufanya wale wengine nao waweze kuathirika na kile tulichofaidika. Tuwe chachu wa kufanya kwamba mgeni wetu akija siku nyingine, na inshallah tutakuwa ndani ya msikiti wetu mpya huo, basi tuujae kweli kweli, nje mpaka ndani. Sawa, tuko tayari? Sio kwamba tutoke nayo hapa tubaki nayo sisi wenyewe. Tufanye pia namna fulani ya kuwafikishia wenzetu wengine. Si nimesema hapa Mtume anasema baligha anni walau aya, kile kidogo ulichokijua kile na wewe kifikishe. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fikisha kuhusu mimi walau aya moja, kile ulichokijua. Kongamano la siku tatu hukujua vyote, na ndio desturi. Hata mtu anasoma shuleni miaka kadhaa, sio kwamba yote aliyofundishwa atatoka nayo, lakini anabakiwa na mambo fulani, na wataalamu wa elimu wanasema yale aliyobaki nayo ndio elimu yenyewe aliyoipata. Kwa hiyo yale ambayo umeyapata yafanyie kazi, fikisha huko watu waathirike, na hata mgeni wetu akija siku nyingine kama nilivyosema ashangae, sasa ndio siku tulikuwa nusu msikiti, leo mpaka msikiti wenu mkubwa ambao ni msikiti ule nadhani mara mbili ya huu umefurika mpaka nje, aone hali ambayo sio ya kawaida. Au kama kuna mgeni yote mwingine atakayekuja, kwa sababu ndio mgeni wetu amekuja kutoka Kondoa, ameshawasha moto hivyo, kawasha moto, ndio tunasikia mwenyekiti anasema kila baada ya miezi mitatu kutakuwa na kongamano. Kwa hivyo itakavyojitokeza mwingine yote amekuja, aone kwamba ile hamasa iliyowashwa na mwenyekiti wa JUWAKITA Kondoa ipo katika hali gani, hali ya kutisha kabisa. Na niseme kwamba mfanye muendelezo mpaka muutikise mkoa wenyewe wa Mbeya. Mimi nikienda sehemu nyingine huko Mbarali, Chunya nini, basi niambie nyie nini nyie. Kalieni nendeni Mbalizi muone. Nendeni halmashauri ya Mbeya vijijini muone kazi iko vipi. Allahu Akbar.
Takbir.
Pamoja na haya ambayo nimeyazungumza, kuna jambo moja ambalo naona pia ni vizuri katika hadhira kama hii nilifikishe, kwa sababu ni kweli nimekuja kuungana nanyi katika kongamano, nimekuja kufunga kongamano hili la siku tatu, lakini kama kiongozi na kama kiongozi wa BAKWATA mkoa wa Mbeya na mwakilishi wa mufti katika mkoa wa Mbeya, kwa hiyo pia kuna yale mengine ambayo yapo kwa taifani na nini, ni vizuri niwafikishieni. Mwezi huu wa 8 mwishoni, tarehe 31, Mwenyezi Mungu akijalia, kutakuwa na mashindano ya kimataifa ya kusoma Qur'ani ya wakina mama Dar es Salaam, yatafanyika katika uwanja wa Mkapa. Mashindano yale yameandaliwa na taasisi inaitwa Rabitatul Alamul Islam, lugha ya Kiingereza wanasema World Muslim League, yani ni chombo cha umoja wa Waislamu duniani ambacho makao makuu yake yako Maka nchini Saudi Arabia. Chombo kile kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kwa upeo na jitihada kubwa ambazo Mheshimiwa Sheikh wetu mkuu na Mufti wa Tanzania Dr. Bakar Zuberi anayafanya, Chombo kile kilimuona, kilimwangaza na kumteua Mufti, Samahatu Mufti, Mheshimiwa Mufti Dr. Bakar Zuberi Mbwana aweze kuwa mjumbe mmoja kati ya chombo kile cha kidunia cha Waislamu. Mnaona jambo lilivyokuwa kubwa na tulivyokuwa na kiongozi mzuri na imara, kiongozi mweledi, alim. Na hicho ni moja kati ya vyombo vilivyomteua, kwa sababu mufti pia ni mjumbe mmoja wa viongozi wa mamufti wa Afrika ambao makao makuu yako Morocco kule. Sasa katika chombo kile mufti ameteuliwa kule, na chombo kile kimempa mufti, ameteuliwa karibuni, lakini moja kwa moja wakasema tunakupa nafasi pia nchini kwako zifanyike fainali za mashindano ya kusoma Qur'ani ya wakina mama. Fainali hizo zitahusisha nchi 11. Kwa hivyo tukio lile, kwa sababu ndio kwanza mara ya kwanza kuweza kufanyika, lakini ni chombo cha kidunia, ni chombo ambacho kinashughulikia mambo ya Kiislamu, lakini kinashughulikia hata kusaidia mambo mengine ya kijamii. Katika mambo yetu mengi ya kuendeleza dini, tunahitaji taasisi kubwa kama hizo za kimataifa kuweza kutusaidia katika kusukuma mbele gurudumu la dini yetu. Kwa hivyo wito wa Mheshimiwa Mufti ni kwamba Waislamu tujitokeze kadri tutakavyoweza kuweza kushiriki katika mashindano haya au kuweza kuwa mashuhuda wa mashindano haya yatakapofanyika Dar es Salaam. Tukiweza wote, tusipoweza basi uwakilishi wetu uwepo kule, kwa sababu mambo kama yale na vyombo vya habari vipo siku hizi. Jambo linafanyika hapa Mbalizi linaweza kuwa linaonekana New York sasa hivi. Kwa hivyo jambo lile likifanyika pale, wale kule na nchi nyingine watakuwa wanaona jambo hili tumelipeleka Tanzania liko katika hali gani? Je, Tanzania wameweza kweli au tumekosea njia? Sasa ni lazima tumuunge mkono kiongozi wetu mkuu, na ambaye kwa kweli toka amechukua uongozi ameyafanya mengi. Hali hii ya utulivu, mambo yanavyokwenda nchi nzima, mkoani kwetu Mbeya hapa, wilayani Mbalizi hapa, Waislamu sasa hatushughulishi na mambo mengine, wakati mwingine ya migogoro na mambo mengine, tunashughulishwa na dini yetu kama hivi. Sio bure. Waswahili wanasema usione vyaelea vimeundwa. Ukiona haya yanakwenda kwamba ujue kuna mtu aliyefanya mambo haya. Na sisi kwa kwetu, kwa kweli, bila ya kupepesa macho, tunasema wazi, Mheshimiwa Mufti Sheikh Bakar bin Zubair bin Ali Mbwana ndio aliyotufanyia mambo haya nchini kwetu. Sasa hivi nadhani Sheikh katoka Kondoa huko, katoka Dodoma. Hali ya Dodoma anajua ilivyokuwa, siku nyingine tunajua pia siku za nyuma migogoro ilikuwa vipi na nini, lakini hali imetulia. Na si Dodoma tu, sehemu nyingi tunajua, lakini kwa busara, hekima, weledi na elimu kubwa aliyonayo Mufti, basi nchi imetulia. Amewaunganisha Waislamu hata pale ambapo labda itikadi ni tofauti Waislamu, kuna wakati fulani ilikuwa mtafaruku mkubwa, Answari si nini, hamna. Sasa hivi wote Waislamu tunashikamana. Kwa hivyo kama mtu yupo ambaye anatufanyia mambo mazuri kama hayo na anatufanyia mambo makubwa, kwa hiyo nawaasa ndugu zangu, pale itakapowezekana lile ambalo analisema au analifanya tumuunge mkono na tuende naye. Kwa hiyo nasema hayo, najua viongozi wa JUWAKITA mpo hapo. JUWAKITA wilaya ya Mbeya Vijijini, tuna mgeni wetu ni mwenyekiti JUWAKITA Kondoa, wako na jamaa yangu shekhe wangu, swahiba wangu Sheikh Rajab Mustafa yuko Dodoma kule. Haya mambo tufanye jitihada za kuhamasishana ili tuweze kushiriki, tumuunge mkono Mufti, tujaze ule uwanja mpira wa Mkapa ule, ujazwe ule, basi jambo hilo liweze kufanyika vizuri. Kwa hiyo hilo ni mojawapo ambalo nilionelea pia nilizungumze na lile sisi Waislamu linatuhusu, na kwa upekee kwa safari hii, kwa sababu litakuwa ni swala ambalo ni mashindano ya kina mama. Kwa hivyo nyie wakina mama linawagusa zaidi jambo hilo. Baada ya kuyazungumza hayo, kwa mara nyingine nimpe pole mwezeshaji wetu kwa kufiwa, yeye na jamaa zake, na Mwenyezi Mungu amkufuria, mrehemu maiti wetu, awape subira na nguvu shekhatu wetu na ndugu zake wote kwa ujumla. Na vile vile ni kwamba sasa nifanye lile lingine ambalo niliambiwa nije hapa nilifanye, nilialikwa kwa hilo. Natoa kauli rasmi kwamba kongamano hili la wakina mama wilaya Mbeya Vijijini nalifunga rasmi au nimelifunga rasmi kwa siku hii ya leo insha Allah. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
كل سوء صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه إلى لطش صوبي. والحمد لله في البدء والتناهي، والحمد لله في البدء والتناهي، والحمد لله في البدء والتناهي. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kwa heshima na taadhima, shehe wetu wa mkoa karibu tunazungumza.